Hapa Warehouse Masaki kwenye listening party ya Jux, na hapa tuko na Gigy Money, tutapiga naye story mbili tatu kama kawa. Gigi. Nini sasa?
Yaani kama kasi. Sijaelewa kuona kwa kama mtu mzuri, sijui ikoje, ikoje kwani?
Si ndio? Naona kama unaona aibu.
Kama unanitongoza sijui unaonaje?
Umependeza sana.
Bwana unazidi kunichanganya.
Eh?
Kweli?
Hivi kichwani kama shilingi ngapi?
Bwana, sasa hapo nataka nikuchambe. Wewe unaweza kununua nywele hata mwanamke, hebu niuze vitu vya kunihusu.
Gigi unasemaga unatumiaga pesa ndefu sana kichwani.
Ya hela yangu ya nywele ni bei ya kamera inayonishuti interview yenu.
Si kamera yetu milioni 10.
Ungekuwa hapa wewe. Unachukulia milioni 10, usingeikodisha watu washutie video Diamond akamtoa kwa rafiki yako wa karibu. Wewe unachukua milioni 10 200 eh?
Bora nafikiri shilingi ngapi? Nafikiri shilingi ngapi?
Unafikiri unavyohitaji tu mimi 10 milioni 5 wewe. 500,000 shughuli yote yenye hela kabisa tuongee sana.
Tuambie.
Tunaonyesha onyesha tu tukizipata za mchezo hizo.
Okay. Sasa tuko hapa kusikiliza album ya Jux. Ukiwa kama msanii umehusika kwa namna moja ama nyingine
Kwenye nini?
kwenye album hiyo ya Jux?
Kwani nikihusika ndo nije au unataka kunifukuza? Usiniambie wewe ndo bouncer wao.
Tunakuuliza. Hamna.
Sijahusika na chochote, nimehusika na mavazi yangu na nywele ulioulizia.
Okay, sawa sawa. Jux ni mtu wa namna gani kwa upande wako?
Sexy wewe unaona angalia milips hiyo. Kanda kunyonya maji ndio maana ndo alivyozaliwa. Yaani anavutia tu, yaani kaka tu anajikuta tu anakuvutia hapo hata hajakosa. Yaani hajafanya chochote. He's African boy, is a giant. Ni mwanaume ambaye msichana yote anaishi kuwa naye na ni msanii mwenye kipaji, alafu pia amewini mioyo ya watoto wa kike kama sisi. Ndio maana tukisikia kuna listening simu yake unajua kapiga moja tu, alafu kapiga Snapchat, unajua. Anakwambia kaa hivi, yo gig ngamia nakuja, usiongee tena nakuja. So you know, Jux ni Juma, ni yeye.
Okay. Sasa Gigi, we ni mwanamke bana, kwa upande wako umesema wengi sana wanatamani kuwa kwenye mahusiano na Jux. Ushatamani wewe na wewe labda
Mimi no.
Why?
No. Mimi rafiki yake. Mimi rafiki wa Vanessa nilikuwa. Kwa hiyo haiwezi kutokea sijui. Yaani haiwezi. Alafu mimi namkubali tu hivyo yani. Mambo mengine ningetaka ningeshafanya muda mrefu. Sishindwi jambo ila namheshimu sana, namheshimu sana.
Haichamuki.
Namchukulia kama rafiki yangu. Niko naye comfortable sana. Sasa mapenzi ukishaweka kwa msanii mwenzio mnakuwa sasa mnaanza naona aibu, mara nitaanza hivi nikimwona Juma sijui na brush, mimi sina brush, sina kokoto babu, mwana mwana. Nikilewa ninapanda juu ya meza, nikimkuta naomba pombe, naomba nauli, naomba hela, yani chochote. Hii sikuogopi, sikujui mimi wewe. Na yangu yaniendee.
Okay.
So mapenzi na wasanii mimi siyawezi.
Sasa
Nitakosa vitu vingi. Sasa yaani kama Jux sasa singewe ngetembea na Diamond. Hapana, siwataki. Yeah.
wana nini?
Siwataki, ni wasanii wenzangu. Kwani mimi nina nini? Mbona wao hawajawahi kunitaka? Wewe unanichukua nijitongoze, mbona lazima nijitongozeshe?
Lakini wapo
Mbona unanipanikisha hapo niko sober?
wasanii ambao
Usimpanikishe mtu hajalewa, unamkosea, unakosea makampuni ya pombe sana.
sawa sawa.
Yeah.
Wewe ni msanii bana, tunaona kipindi hiki wasanii wanatoa sana album. Hatujasikia Gigi akisema.
Zao, zao, zao. Sina mpango, so bro, unanichangia nini? Au uza Crocs hizo unifanyie album.
Wewe ni msanii lakini una meneja.
Uza miwani, uza pama hilo. Mbona nilazimisha kila mtu album, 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 album. Album ya picha ninayo mimi ya birthday yangu ya kwa mwaka mmoja.
Inabidi wajuze mashabiki wanategemea ujio wa album.
Inanitosha. Bibi we, babu we, unatafuta kuchambwa hapa? No album for now, just back to back. So mbona haijanilipa hata hela yangu ya video? Kwa nini nifanye album? Ni mangamngam baba, njia ya geti baba. Kaa kwa kutulia mjomba. Hela hiyo unaongelea. Sio kama anashuti na mavi au na maproducer wale umeme wanaweka nini mikojo. Hela hizo ni investment. So when I'm ready nitaongea nao, nitafanya album. Ni nini basi? Yaani nyimbo ninazo ila sijisikii kustoka pamoja zangu. Huyu mmemaliza?
Okay, na maswali mengine.
Asante. Hawezi kuwa na maswali. Inatosha sana.
Sasa.